Taarifa kwa umma. Kulikuwa na maswali mengi mengi ambayo yalikuwa yanatoka kwenu kuhusiana na watu waliofariki kwa sababu ya kunywa pombe ya kienyeji aina ya gongo na kusababisha jana watu 9 walikuwa, lakini ameongezeka mmoja na sasa jumla ni watu 10 wamefariki dunia. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam inaendelea na upelelezi wa kesi kwamba mnamo tarehe 4 wa 10 2017 kwenye majira ya saa 10 kamili alfajiri tulipokea taarifa kutoka kwa mwananchi aitwaye Matiko Ramadhani mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Kimara eneo la Stopover, kwamba tarehe 3, akitoa taarifa kwamba tarehe 3 wa 10 2017 majira ya saa 11 jioni ndugu yake aitwaye Maleo Ramadhani mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Stopover, kwamba alirudi nyumbani kwake akilalamika kuwa tumbo linamuuma, na pia alitoa taarifa kwamba anaishiwa nguvu, lakini pia kusikia kizunguzungu, na kumwelezea kwamba ameanza kujisikia hivyo baada ya kunywa pombe ya kienyeji kwa mama mmoja anayeitwa Anoza. Alimpeleka, baada ya kupata taarifa hizo, alimpeleka hospitali ya Mwananyamala, na baada ya kupata matibabu alirudi naye nyumbani akiwa anajisikia nafuu, lakini alipofika nyumbani na kukaa muda alifariki dunia. Wakati tukio hilo linaripotiwa, baada ya muda tulipokea pia taarifa kwa mtoa taarifa mwingine aitwaye Paula Kisangila mwenye umri wa miaka 53, mkazi pia wa Stopover, naye alieleza kwamba aliporudi nyumbani kwake kutoka kwenye shughuli zake majira ya saa 5 usiku hakumkuta mlinzi wake anayejulikana kwa jina la Yona. Yona ni Mmasai mwenye kukadiriwa kati ya miaka 20 na 30, naye ni mkazi wa Stopover. Walipojaribu kumtafuta baadaye walimkuta akiwa amefariki dunia nje ya uzio wa nyumba aliyokuwa analinda. Lakini taarifa zaidi zilibainisha kwamba na yeye alikuwa miongoni mwa watu walioshiriki kupata kinywaji hicho ambacho ni pombe ya kienyeji aina ya gongo iliyopelekea pia kifo chake. Aidha, taarifa nyingine zilipatikana kuwa kuna watu wengine 7 wamefariki dunia kwa kunywa pombe hiyo ya kienyeji na miili yao ilikuwa pale hospitali ya Mwananyamala na hospitali ya Tumbi Kibaha ambako wawili walipelekwa na baadaye kufariki dunia. Nimewataja wawili, Masai Yona na yule wa kwanza, lakini sasa yafuatayo ni majina ya miili mbalimbali iliyo hospitali ya Mwananyamala ambayo nao wamefariki kutokana na tatizo hili la kunywa hiyo pombe haramu aina ya gongo na kupelekea mauti ya wafuatao. Moja ni Mohamed Isa, umri wake ni miaka 67, ni mkazi wa Kimara eneo la Saranga. Wa pili ni Barugu Rashidi, yeye ni umri wake ni miaka 64, ni mkazi wa Kimara pia Saranga. Watatu ni Stanislaus Joseph, umri wake miaka 58, ni mkazi pia wa Kimara Saranga. Wa nne ni Steven Isaya, umri wake miaka 61, ni mkazi wa Kimara pia Saranga. Watano ni Monica Rugurukama, yeye umri wake ni miaka 42, ni mkazi wa eneo hilo la Saranga. Sita ni Alex Madega, umri wake miaka 41, ni mkazi wa Kimara Korogwe. Wa saba ni Hamisi Mbala, umri wake miaka 35, ni mkazi wa Kimara Golani. Wa nane ni Exxon Nyoni, umri wake miaka 28, ni mkazi wa eneo la Kimara, eneo la Stopover. Upelelezi wa awali uliweza kubaini kuwa eneo la tukio ilipokuwa inauzwa pombe haramu hiyo ya kienyeji iliyopelekea mauti ya watu hawa 10 sasa ni eneo ambalo limeshabomolewa na kikabakia kipagara, mahali ambapo mama huyu anayeitwa Anoza ambaye naye ni marehemu alikuwa naye ni miongoni mwa watu waliobomolewa, lakini alikuwa anatengeneza pombe haramu hiyo ya gongo au anaitafuta nako jua na anaipeleka kwenye hicho kipagara kwa ajili ya kuwauzia wateja wake. Na uchunguzi zaidi ulipofanyika eneo la tukio, tulifanikiwa kupata chupa 3 zenye ujazo wa lita 1 zikiwa zimejazwa pombe hiyo inayodhaniwa kuwa ni pombe ya moshi, pombe ya moshi au gongo. Vielelezo vyote vilivyokusanywa eneo la tukio vimepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, ikiwa ni pamoja na miili ya watu waliokufa. Sampuli zimechukuliwa ili kuhakikisha kwamba uchunguzi wa kubaini aina gani ya sumu iliyokuwa ndani ya pombe hiyo iliyopelekea watu hawa 10 kupoteza maisha ndani ya siku moja kutokana na kunywa pombe hiyo ili iweze kufahamika. Kwa hiyo jumla ya watu waliofariki ni 10 na wote wamefariki kwa kunywa pombe hiyo haramu ya gongo, na miili imewekwa pale Mwananyamala na kule Tumbi ikisubiri utambuzi na hatua nyingine. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wanaoishi kanda maalum ya Dar es Salaam wajiepushe kushiriki kwenye unywaji wa vitu visivyo na TBS. Iwe ni soda imetengenezwa kienyeji, iwe ni pombe imetengenezwa kienyeji, ni hatari kwa maisha. Ni vizuri kila kinachotumika kiwe ni chakula salama kwa ajili ya afya ya watu wanaokaa ndani ya Dar es Salaam. Kitendo cha kuvamia vinywaji ambavyo havina ubora unaostahili, matokeo yake tunayaona. Watanzania hawa 10 wamepoteza maisha kwa sababu tu ya kushiriki kwenye kunywa pombe tena iliyokatazwa na serikali. Patikana gongo, tunasema kwamba wewe umetenda kosa la jinai kwa sababu pombe hiyo si halali. Ndio maana tunaita pombe haramu ya gongo, imekatazwa na sheria. Kwa hiyo nitoe wito watu wajiepushe na unywaji holela wa vinywaji hivi ambavyo kwa kweli ni hatari kwa afya ya Watanzania wanaokaa ndani ya kanda maalum.